Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, kama kawaida mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika dawati letu hili hapa zuri ambalo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kila siku hapa hapa asubuhi kabisa na mapema. Kumbuka leo ni siku, mpenzi mtazamaji, ya Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika pale pale napokusogezea vichwa vyetu vya habari, mpenzi mtazamaji, ambavyo huwa vinajitokeza kila siku katika magazeti ambayo yameandikwa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na mimi nisipoteze muda, kama kawaida yangu huwa nakuanzishia na magazeti ya michezo pamoja na udaku. Leo tunaanza na gazeti gani, mpenzi mtazamaji, ambalo lipo juu kabisa hapa? Gazeti nadhani litakuwa la udaku, mpenzi mtazamaji. Hili ni gazeti la Sani. Moja kwa moja tuanze na hili Sani, wanakuambia ukweli kuhusu uchawi wa Hamisa Mobetto. Wanakuambia ushoga wazidi kumtesa Diamond. Anakuambia ni kufuatia kusuka rasta, apigwa marufuku kuingia msikitini. Anakuambia kuvaa hereni na vikuku. Anakuambia wanaume Mombasa wafurahi kusuka. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, na pichani hapa anaonekana Diamond Platnumz kama unavyomuona, akiwa amevaa wigi, akiwa amesuka, amevaa hereni na hapa chini anaonekana kidogo kama amevua nguo fulani hivi, ndio anakuambia ushoga wazidi kumtesa Diamond Platnumz. Sawa. Tuende katika gazeti la Sani, katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia hatimaye Aunty Ezekiel atoboa siri za mastaa. Haya mpenzi mtazamaji, wanakuambia Nisha ajisifia nyonyo na kalio. Anakuambia ukweli kuhusu uchawi wa Hamisa Mobetto kama ilivyoandikwa hapo, we mwenyewe unaona hapo mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako la Sani unaweza ukalipata ukasoma vizuri nini kilichomo humo ndani. Tuingie katika gazeti la michezo. Ili hapa ni gazeti la Dimba, wanakuambia Samatta ulimwengu wainogesha Stars. Pia anakuambia ogopa sana Messi nilishtuka Ronaldo kujiunga na Juve, ukurasa wa 24. Pia anakuambia Yanga Sport Club yafunga dili la Masudi D Juma. Yanga yafunga dili la Masudi pamoja na D Juma. Anakuambia vigogo Yanga mikononi mwa TAKUKURU. Anakuambia Mbelgiji Simba aipangia Ndanda formation mpya. Anakuambia Kagere amleta kiboko ya Yanga, Mourinho nikiondoka Man United ni hasara. Dimba katika kurasa zake za nyuma anakuambia hao Liverpool washindwe wao tu. Anakuambia nilishtuka, huyo ni Messi anakuambia ashangazwa na Ronaldo kujiunga na Juventus. Anakuambia alishtuka mpenzi mtazamaji. Sasa tuingie katika gazeti hili hapa jingine, ni gazeti la Rai. Gazeti la Rai wanakuambia Isaac Naijuka kashikwaki kashiwaki ubongo mkali kama wembe na sisi hatukuelewa. Anakuambia kwa nini serikali haisimamii kanuni za 2002 kudhibiti adhabu ya kiholela kwa wanafunzi. Kwa hiyo ni ukurasa wa 14 unaweza kuikuta hapa habari. Wanakuambia hapa Lowassa avuruga upinzani wake hakuna kulala Monduli. Anakuambia Profesa Shivji barua kwa wapendwa wanafiki. Pia anakuambia hapa tujisahihishe. Anakuambia zama za Makonda zimefikia ukingoni. Anakuambia barazani kwa Rajabu. Anakuambia uongo wa kisiasa na demokrasia. Anakuambia pia hapa Bashiru atia neno sakata la makontena. Anakuambia hata katika kuumiza tuumize kwa huruma. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti hili hapa la Raia Mwema katika kurasa zake za nyuma nakwambia waziri ajitetea kusakata dansi na rais Vladimir Putin. Pia nakwambia Chirwa chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Wanakwambia tua mwanadamu anaishi baadaye anaishia. Haya, tuingie katika gazeti jingine la Uhuru. Gazeti la Uhuru moja kwa moja anakuambia darasa la 7 kufanya mtihani leo, kila kipande cha ardhi lazima kipimwe. Huyo ni Lukuvi anakuambia miliki kiwanda Cha kutengeneza silaha atiwa mbaroni Tabora. Pia anakuambia Dr. Bashiru asiyemjua, anakuambia amaliza siku 100 akiwa katibu mkuu wa CCM. Nani anazungumza nini kuhusu msomi huyu? Anakuambia mwenyewe asimulia alivyotoka familia maskini. Anakuambia mama amfanyia ukatili wa kinyama mwanaye. Anakwambia mwagia mafuta ya taa amchoma moto. Pia anakuambia JPM ashtukia msamaha wa kodi, aagiza mawaziri kuchunguza. Ukurasa wa 6 unaweza kukuta huu hapa habari. Anakuambia Yanga chini ya uchunguzi. Anakuambia Harmonize kumkosa Kapombe ni pigo. Pia anakuambia takwimu za Uganda hazitishi Stars. Hiyo ni Twiga, hiyo ni Tigana. Mpenzi mtazamaji, tuingie katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe wanakuambia mume aua mke kisa kuchati na mwanamume mwingine. Wanakuambia askari 10 matatani kifo cha mahabusu. Sawa sawa. Anakuambia akamatwa akitengeneza magobole pamoja na bastora. Upinzani wasusia bunge. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia Dr. Mengi mlezi Serengeti Boys. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ila hapa gazeti la Nipashe kwa nyuma nakwambia Simba wategana kuchukua fomu. Anakuambia zidi kudoda, mwenyekiti kamati ya uchaguzi awataka. Anakuambia Dr. Mengi mlezi Serengeti Boys. Sawa sawa, habari njema kabisa hii hapo. Sauti ya watu Tanzania Daima wenyewe hapo anakuambia wanafunzi kuanza mtihani darasa la 7 leo. Kabudi amsha mjadala sakata la Tundu Lissu, Taifa Stars kumenoga. Pia nakwambia pigo la mwisho kwa Makonda, kontena zake kugawia bure. TRA wasema hawatashusha bei. Zito aibua dude la trilioni 8.4. Pia nakwambia JPM afurahia kichaa cha waziri Mpina. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma nakwambia Diamond atetea mwonekano wake mpya. Pia nakwambia Taifa Stars kumenoga. Mapro wote watu wa Dar es Salaam, Mengi mlezi Serengeti Boys, Mobanka utata Yanga. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapa habari. Twende kwenye gazeti jingine hapa la Mwananchi, wanakuambia Bobi Wine asimulia jinsi alivyokamatwa, kuteswa na maafisa wa usalama wa Uganda, vilio vya tawala Azory Gwanda akitwaa tuzo ya Daudi Mwangosi. Pia nakwambia Chadema Daudi Mwangosi, mpenzi mtazamaji, wanakwambia hapa Chadema walianzisha bungeni, CCM waja juu. Wanakwambia viwanda matatani kwa dawa za kulevya. Anakwambia ni kuhusu mswada wa sheria au ni Chadema au walianzisha bungeni, CCM waja juu ni kuhusu mswada wa sheria. Anakwambia Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, Chiza akiapishwa. Haya. Aha, kwa chini kidogo hapo nakwambia muundo mpya mitihani ya darasa la 7 leo. Anakwambia vibarua viwandani wanavyobeba maumivu katika utendaji kazi. Anakwambia afanyiwe upasuaji kutoa vijiko pamoja na beti tumboni. JPM agoma kupokea wanaohama kutoka upinzani. Haya, Mwananchi katika kurasa zake za nyuma anakwambia Yanga yapewa mchongo mpya. Anakwambia Tanzania yapata pigo Olimpiki, wadau wavunja ukimya. Tuingie mpenzi mtazamaji katika gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Habari Leo. Wanakwambia mbunge Chadema alinda madiwani wasitoroke CCM. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari. Wanakwambia Magufuli ahamasisha wawekezaji wazalendo. Pia anakwambia anaswa akimiliki kiwanda cha Gobore pamoja na bastola. Pichani hapo anaonekana JPM alipokuwa jana huko Ukerewe. Mpenzi mtazamaji, watu kibao walipokuwa wakimsikiliza huyu hapa mzee. Samatta anogesha kambi Taifa Stars, ukurasa wa 32. Pia kwa nyuma gazeti la Habari Leo hapo anakuambia Samatta anogesha kambi Taifa Stars. Wanakuambia hapa Prijim Ro kwatu kwa ngoma. Haya mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Habari Leo ambayo ndio linakamilisha magazeti mengi mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nakusomea hapa na ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa. Siku ya leo nzuri kabisa ya Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea siri kutufuatilia tu katika channel zetu mbalimbali. Hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeza tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi. Nikutakie siku njema na asante kwa kuitazama Mkatavi